Muulizaji anasema, mimi naishi katika nchi ambayo si ya Kiislamu. Nipo huku kimasomo kwa muda mrefu. Kwa bahati nzuri au mbaya, nilibahatika kipindi nilipokuwa huku kuweza kusilimisha baadhi ya waliokuwa si Waislamu, na miongoni mwa hao kuna msichana mmoja ambaye alinifuata na kunitaka nimuoe. Baada ya kusilimu nikamkubalia ombi lake na likatimia. Baada ya kukaa naye zaidi ya miaka 3 na kupata naye watoto wawili, ndugu msichana wakamtaka arudi katika ukafiri wake. Baada ya muda mfupi akakubali kurudi alipokuwa. Kutokana na hili ikanibidi niachane naye. Kwa sasa tatizo kubwa ni kuhusu watoto. Nilijaribu kadri ya uwezo ili niwachukue wapate malezi ya Kiislamu, ila sheria ya nchi hainiruhusu kwa hili, kwani niliazimia kurudi kwetu. Nauliza kwa hisani zenu, sheria ya dini inaniongoza vipi katika hali kama hii? Kwa mujibu wenye ilmu, mwanamke akishartadi hastahiki kabisa ulezi wa wanawe, na kwa hivyo haki hiyo inamuondokea. Kwa ajili hiyo ingekuwa kuna Waislamu katika familia yake, mfano mama yake, wangehamia kwa mama yake, ingekuwa mama yake ndo ana haki zaidi madamu ni Muislamu. Lakini kwa vile familia yake si Waislamu, basi hiyo haki hanayo kabisa mwanamke aliyokuwa kartadi katika dini wala familia yake. Na kwa hivyo huyu baba watoto hao anatakiwa ajitahidi kuwachukua na kuwalea mwenyewe ikiwezekana, afanye kila njia. Lakini ikiwa haikuwezekana kabisa, kama anavyosema kanuni haimruhusu na inaonyesha yani kamuoa huko katika nchi yao huyo mwanamke, na kanuni inayofuatwa kule inakuwa inampa haki zaidi mwanamke kwa watoto. Kwa hiyo katika hali kama hii inakuwa yeye kilichombakilia ni kujitahidi kufanya uhusiano mzuri na hawa wanawe na kujaribu kuwa nasihi na kuwaonesha mapenzi kwa namna yoyote, ikiwa ya kuwapelekea zawadi na kuwasiliana nao na kutoonesha wazi wazi nini lengo lake, ili wasije wakashtuka wakawakimbiza au wakawakatiza kabisa mahusiano baina yake na wao. Kwa hivyo ajenge mahusiano mazuri na amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoe na awathibitishe katika haki mpaka pale ambapo utapokuwa umri wao unaruhusu kubaki wenyewe peke yao bila ya himaya ya mama yao. Katika hali hiyo anaweza kurudi akajaribu kuwachukua na kuwalea vizuri au kuwaonesha njia ya haki ya dini ya haki na kutengeneza kile ambacho yani mama yao amewaharibia katika matendo yao na katika dini yao. Kwa hivyo kwa sasa hivi itakuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomchukulia kwa vile kajitahidi. Ikiwa atajitahidi kadri ya uwezo wa kuchukua lakini hakuweza, itakuwa sasa ni kujenga uhusiano mzuri pamoja nao na kuendeleza mawasiliano, na huku anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape hidaya, na akiweza kuwaelekeza mfano kwenda katika misikiti au kuonana na baadhi ya watu katika waliokuwa katika jinsi au jinsia ya yani utaifa wa nchi hiyo waliomo ambao wamesilimu katika wenzao, kama atajaribu kusema nao, wazungumze nao, wajenge uhusiano na wao ili waweze na wao kuwaraghibisha katika Uislamu na wathibiti katika dini ya haki. Akiweza kufanya hivyo na huku anamuomba Mwenyezi Mungu hidaya, atakuwa kafanya wajibu wake mpaka pale ambapo watakuwa wanaweza kukaa peke yao bila mama yao, anaweza kurudi kuwachukua au kuzidi kuwaongoza na kuwaonyesha njia iliyokuwa sawa. Akifanya hivyo asa itakuwa ana jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahu a'lam.